Ya kufunga leo, unauzungumziaje mchezo wenu dhidi ya Kagera Sugar uliotamatika kwa sare?
Mimi naweza sema naweza kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama. Wote tuko wazima basi.
Hali na mwenendo wa timu yenu nyinyi hasa kama wachezaji mnaionaje kiwanjani?
Hali na mwenendo wa timu sio wachezaji tu. Ukicheki timu imetoka ni da championship. Sawa, sasa timu ikitoka daraja ya kwanza, viongozi wakiachia wachezaji, hamna mchezaji ambaye anaweza kushinda mechi. Mechi mnashinda mkiwa wote pamoja. Lakini bahati mbaya au nzuri naweza kusema viongozi wa timu hii ni wale ambao timu ikifungwa wananyoshea kidole wachezaji. Sasa inatakiwa tuwe pamoja, wabadilike. Mpira unahitaji kuwa pamoja kuanzia viongozi nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Hilo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naweza kuwasihi waje wawe pamoja, washikane na wachezaji, wasio wao kusemea pembeni. Mchezaji hawezi kufanya chochote zaidi msipokuwa pamoja. Yeah.
Unazungumziaje ujio wa kocha mpya kwenye kikosi chenu?
Mzoefu nadhani ameanza kubadilisha baadhi ya vitu. Kuna baadhi ya vitu nadhani kwenye mechi zinazokuja vitaonekana. Yeah.
Shukrani sana.
Pengine kwa kumalizia George, tuzo hii imeongeza nini kwenye career yako na hususani katika ligi hii msimu huu hapa?
Hamna shida. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu inaniongezea kitu, kwa sababu hata kama timu inafanya vibaya inatakiwa tuoneshe tunajitoa. Kupata tuzo hii kunanipa nguvu kwamba nahitaji kuongeza zaidi hapa ili timu iweze kupata matokeo.
Shukrani sana.
Hamna shida ndugu zangu.
Poa poa.